Na kushoto, na hii ni baada ya walinzi wa timu ya au wachezaji wa timu, kwa maana ukitazama kiungo mpaka walinzi wamejaribu kupanda na wakijisahau Wadicha, Yanga wanapata nafasi, unaona kabisa wanaitumia vizuri kwa wakati, mpira unajazwa, ni bao ambalo halina kulalamisho aina yoyote. Tazama kichwa kinagongwa vizuri, kinamshinda mlinda mlango Jeremia na kujaa ndani ya wavu wa Dicha kuiandikia Yanga bao la pili na kutengeneza mtaji mzuri, bao 2-0, wakiwa wako mbele Yanga nyumbani dhidi ya Dicha wageni uwanja wa Taifa.
Haya, mambo yanazidi kuwanyokea Yanga katika mchezo huu wa kwanza. Imepenyezwa nyingine tena, Yusuf Mwilu. Mwilu babatiza mtu. Sasa goal kick. Haya, goal kick. Yanga wamechangamka na kasi imeongezeka mchezo. Wubisheti Alemayenu karejeshwa tena Alemayenu. Kesi Muswita Chikupe
Wanachofanya Yanga wakati huu ni kwamba kuja na mbinu mpya,
Rafael Daudi, goal kick mbali sana.
pasi moja ya pili wanakaribia sehemu ya mwisho jirani na lango la timu ya Dicha na kufanya mashambulizi, mbinu ambayo pia imewasaidia kupata bao la pili, kwa maana unaona kabisa pasi zilizopigwa chache na kuweza kufikia eneo la mwisho na kujaza mpira ndani ya wavu. Kwa hiyo ndicho ambacho anakifanya Yanga wakati huu. Dicha bado wakionekana kwenda na zile pasi zao fupi fupi, kuanza nyuma kwenda mbele kutengeneza mashambulizi, na wakati huu wakifanya mabadiliko ya kwanza.
Kidela Dalga ameingia, Mwilu ametoka, ameingia na jezi nambari 15 Sogea Mlimba kwenye bench. Sisi tunamtoa Mwilu Dalga kuingia Adele Dalga.
Huyu ndiye mchezaji mdogo kuliko wote katika kikosi cha timu ya Dicha, ana umri wa miaka 18. Kwa hiyo yuko uwanjani akiwa na umri wa miaka 18, Tadel Delga, na pengine anaweza kuwa ni mdogo kuliko wachezaji wa vikosi vya timu zote mbili, kwa maana 22, 11 kwa Yanga, 11 kwa Dicha, au iko vipi?
Komola akiingia atakuwa mdogo zaidi, yuko bench.
Mdogo zaidi iko benchi. Delga ndiyo ambaye anaweka rekodi hiyo kwamba ni mdogo. Kwa hiyo Nkomola akiingia atavunja rekodi ya Delga.
Wanakwenda kurusha vijana wa Welayta Dicha. Melayu Kamusoko Arafati Jako kumchunga huyu, anaachia goalkeeper peke yake yu Rostan Cheu. Arusha kama amepiga na mguu, rusha mpira ambako unafika katikati ya uwanja mita 50.
Yaani moja kati ya vitu vya ufundi ambavyo mlinda mlango mara nyingi pia unatakiwa kuwa navyo.
Ibrahim Ajibu Migomba hana wa kumbugudhi kule, ashinde tu yeye kuitia mjini huko. Ajib Mswita basi. Haya,
Alitaka kutumia sanaa moja ya kupiga mpira wa kushtukiza ule, yaani kana kwamba anatoa pasi, lakini alikuwa na shuti ya kulenga katika lango la Dicha.
Manuel Martin sasa kwa play mpira ulikuwa kwa kesi.
Ya ilikuwa hiyo, lakini ile advantage niliona, kaona kwamba bora atoe pigo la adhabu.
Manuel Martin alikuwa sawa kidogo, pamoja na kuvutwa vutwa ile bado anacheza,
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni advantage kwa Yanga.
lakini pengine wanawatafutia lililo bora zaidi, na kauli zetu kaliko kikalo mje nalo. Pengine lile lilikuwa baya, hili ndio zuri zaidi. Wako watatu, yuko Kesi, yuko Haji Mwinyi pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba.
Najaribu kutumia mbinu ya watatu kuwachanganya Dicha, hawajui pale nani atapiga.
Inaonekana Mwinyi kajitoa. Ajib Kamusoko bado mazoezi inabidi aendelee nayo.
Ya, na ni mipira kama ile inahitaji kufanya mazoezi, kwa maana kuipiga mashuti ya mbali, lakini yakiwa yananyoka kwenda kwenye lango la mpinzani. Kamusoko ni mzuri wa kupiga mipira namna ile, ni kama kusema kwa Alikuwa yuko kutokana na maumivu bado hajarejea katika kile kiwango ambacho kinamwezesha kuwa makini katika upigaji mipira kama hii.
Ubishet Alemaye, Tesfu Elias Kesi, Manuel Martin toa nje, Tesfu Elias karejeshewa, anauondosha Haimanot Hawai Buswita, Ibrahim Ajibu kaiona mbali sana ile, naingia nayo bado nagangamana kijana Yusuf Mhilu. Michezo kadhaa ameonekana kuwa imara, imarika mchezo mmoja baada ya mwingine.
Alikuwa katika nafasi nzuri, lakini pia alitaka kupaka rangi mpira ule kwa nafasi aliyokuwa nayo pale, amechelewa hata kujikuta kwamba anatoa pasi, pengine ingekuwa ni pasi ya mwisho yenye maamuzi kwa wachezaji wa Yanga, ikajikuta kwamba inatolewa au mpira unaokolewa.
Haya, Haji Mwinyi Ngwali jaza mjini huku, Mhilu
Ya kwa mipira kama hii Yanga ameng'amua kwamba cross za juu zinawapa shida licha walinzi wake katika kuondoa kwa mipira ya kichwa, na wao Yanga wanatumia vichwa vile kwa kupiga vizuri vyenye kulenga. Naona kama hii jinsi ambavyo alikwenda, hili ilikuwa ni moja kati ya kichwa kizuri ambacho kimelenga lango sentimita chache kutoka katika lango la Dicha.
anauondoshia mbali Abdul Samed Ali, unatolewa nje, anakwenda kurusha Welayta Dicha. Abdul Samed Ali inanyanyuliwa ndani huko, anaondosha Andrew Vincent Chikupe. Ubisheti Alemayeno, Arafat Jacob hajaamua kupiga bado, jaza ndani huku, Kesi anaondosha Prince Buswita,
Kumekuwa na nidhamu ya mipira ya juu walinzi wa Yanga toka kipindi cha kwanza mpaka cha pili, inaonekana kwamba hawapi nafasi Dicha kuweza kuicheza mipira ile katika eneo lao.
wameutoa wenyewe. Welayta Dicha anakwenda kurusha Kesi. Manuel Martin, mawasiliano yamekuwa duni. Mayeno anaanza na golikipa wake Jeremio Benendeni mbele, wapate japo goli moja, itakuwa na faida kubwa sana kwao. Ubisheti Almayeno kwa mdogo loingia punde Tadale Dalga, naona imepigwa auta nzuri ile, cheza maridadi sana Abdalla Shaibu Ninja.
Cheza vizuri, tazama umakini, muondoa mpira ule, jinsi ambavyo aligeuka akakunjuka, ilikuwa ndani ya 18, vinginevyo ilikuwa ni eneo tata kwa upande wa Yanga.
Naona tena Dalga anatoa nje. Haji Mwinyi Ngwali ndo anakwenda kurusha kwa maeneo yake kule ya kujidai. Mashabiki wa Yanga wakiendelea kushangilia. Kwa Tanzania mkifanya vizuri mechi hii, pata nyingine tu uwanja unakuwa mzuri.
Umeona pale mbele
Fanya vibaya mechi ijayo watu
hiyo ipo. Hiyo ipo. Unajua jinsi ambavyo unafanya vizuri, yule watu wanasema kwamba mtu wenye matunda mema ndio ambao watu wanafanya nini? Kufuata, urusha mawe mtu atakuchukua apate, ndio utawavutia wengi, lakini kama hauna matunda mema hakuna atakayekufuata.
Kamusoko Kesi Ubisheti Almaye Desabi Melayo Lakini Mubaki Shingoi ndio mashabiki katikati. Mubaki Shingoi Musoko Ndosha Abdalla Shaibu miliki kwa Walaita Dalga ongana na wenye misigino wakati huu. Arafat Jako jana kutoka Togo, lakini Prince Buswita anauondosha, bado ana umiliki wao Walaita. Jaza ndani huku, ndosha Hassan Kesi Anaurejesha huko huko ulipotoka. Maridadi sana cheza katikati vijana wa White. Dalga Suta au mzima bado Shikori cheza watu Abrara Tata ameupisha Dalga bado Fara ile Somadi Ali Jako matata sana huyu na pasi ile, lakini anatokea na uondosha toa nje Haji Ndingi.
Alikuwa anaingia licha akijaribu.